La kuweka kafyu, sekta ya utalii na usafiri zimeathirika zaidi baada ya mlipuko wa korona. Washikadau sasa wakimtaka Rais Kenyatta awaondolee baadhi ya masharti atakapotathmini tena.
Tangu kisa cha kwanza cha virusi vya korona kuripotiwa humu nchini takriban mwezi mmoja uliopita, Rais Uhuru Kenyatta alipiga marufuku sehemu zote za burudani kama njia moja ya kukabili kusambaa kwa virusi vya korona. Baada ya miezi michache, rais akaelekeza masharti ya kukubali maeneo ya burudani zifunguliwe japo kwa muda. Kwa sasa maeneo haya yanafungwa mida ya kafyu saa 4 usiku. Mwaka mmoja baadaye, shirika la wahudumu wa maeneo ya burudani PEREK linamrai Rais Uhuru Kenyatta kuondoa kafyu kote nchini ili kunusuru biashara zao zinazodidimia kila kuchao kutokana na hali ngumu ya uchumi.
We are well on our way to 9 months of following protocols. The numbers have been going up and down. Right now they're on the way up, which just goes to show that we are not the cause of numbers going up or down.
To plead to the president before he makes his next statement. And we hope he can even invite us and maybe hear directly what we are going through.
Shirika la taksi na kusambaza mboga hotelini pia wametoa hoja zao.
Na madereva 20,000 wote wanategemea hiyo kazi ya taxi, lakini kwa sababu ya wakati mdogo, yaani tunasema masaa kidogo, hatufanyi masaa 24, madereva wengi hawafanyi kazi. Na haya magari ya loni tumeshindwa kulipa.
We rely on the business for the bars and restaurants. When they operate, we also get somewhere to supply our produce. Without them operating or operating for less hours, then it means we've lost really on our income.
Shirika la ukusanyaji ushuru nchini KRA limekuwa likipoteza ushuru wa asilimia 60 unaotokana na sekta hii ya burudani tangu serikali kuweka mikakati ya kukabili korona. Karibu maeneo ya burudani 5,000 yamefungwa kutoka mwaka jana hapa Nairobi, zingine 4,000 zikifungwa kaunti ya Mombasa.
The people who have been working in our establishments are the people who are languishing at home in poverty. They are the people who now might be forced to look for other methods to fend for their families. We have severally made attempts to reach the president since then. We have met with committees. There's a time he had even spoken about self-regulation and things like this.
So that we can be able to bring back our employees and we can be able to pay our rents and even take our kids to school.
Alipohutubia taifa mara ya mwisho, Rais Uhuru Kenyatta aliendelea masharti ya kudhibiti korona kwa miezi 3 zaidi, jambo ambalo linaathiri biashara za taksi. Huku sekta mbalimbali humu nchini zikiendelea kujikakamua kutokana na makali ya virusi vya ugonjwa wa korona, wafanyabiashara katika sekta ya mvinyo na burudani wanazidi kumrai Rais Uhuru Kenyatta ili kuondolea baadhi ya masharti ili biashara zao kunawiri. Lakini iwapo rais atawasikiza ama kuwapuuza, ni muda tu ili jawabu kamili kupatikana. Malik Oyondi, KUTV.